Elimu ndogo ya watu walionayo, pengine kwa lengo la kujitajirisha, kwa lengo la kutaka kujitajirisha. OCD, endesha operation.
Ndio afande. Sawa.
Kamata, andaa operation nzuri katika wilaya yako itakayowahusisha jeshi la polisi, itakayowahusisha maafisa wanyamapori, itakayowahusisha na wadau wengine, viongozi wa waganga wale wote, mtengeneze timu, tuanze kutafuta waganga matapeli wanaodanganya watu. Kwa nini unamwambia mtu akuletee kucha za mwanamke za nini? Wewe kwa nini usitumie za kwako? Na hili jambo nililosema la zawadi ya shilingi milioni 1.5 sijaja kutania hapa. Kwanza mimi sio mtani wenu. Na watania ili iweje? Hela zipo, ni wewe mwenyewe kuchakalika, kwa sababu taarifa, kwa sababu mimi najua mnamjua mtu aliyefanya ile tukio. Nina taarifa za kutosha kwamba mnamjua tena wote hapa mlivyokaa. Sasa kama unafahamu dhamira ikusute kwamba unaachaje mwenzako anapoteza maisha, wewe una uhakika gani kwamba si wewe unayefuata?
Ifike wakati tujitafakari sana. Hivi ni nini wewe mwanaume kinachokupelekea ukamuue mwanamke ambaye alikuwa labda mpenzi wako au hawala yako? Sioni sababu. Ni wivu gani wa kimapenzi mpaka ukafikia hatua hiyo? Wanawake wako wangapi? Wanawake si wako wengi kuliko wanaume tuliopo? Kwa nini tukafanye hivyo? Sasa mwanamke akikuzengua hataki, si achana naye, sitafuta mwingine, si ndio? Kwa nini mpaka mkafanyiane mambo haya? Kuna faida gani ya kumtengenezea mwenzio janga la kuacha watoto wake wanateseka, alafu wewe unakimbia na wewe unapotea, hujulikani utakakokuwa umeenda. Unajiona fahari gani?
Hiyo tunalo jukumu katika jamii yetu kuielimisha, kuielewesha ili tuishi maisha ambayo yana amani na upendo. Niombe kuwa ndugu zangu mnaonisikia, sisi tunapohubiri tunahubiri amani na kuambia watu ukifanya makosa mwisho wa siku Mungu atakuhukumu, na utakapohukumiwa maana yake utaenda kutumikia adhabu. Ni bora kuachana na mambo ya namna hii, tukasubiri Mungu aamue hatima ya maisha yetu, kwa sababu yeye ndo anaamua, kuliko mtu aamue kukatisha uhai wa mtu wakati alikuwa anatakiwa kuendelea kuishi. Rai yangu kwa wananchi wote wa kata ya Nyanguge, kijiji cha Bugumangala na Nyanguge kwa ujumla, tunataka tuishi kwa amani, tupendane kwa sababu wote ni sawa, hata kama tuna tofauti ya jinsia, lakini binadamu wote ni sawa.